Mpendwa msikilizaji, napenda nikupitishe kidogo katika neno la Mungu, neno la Mungu ambalo ni chakula chetu, chakula cha roho zetu. Kama ilivyo kawaida, mwili huu unahitaji chakula, na hivyo hivyo pia roho nayo inahitaji chakula. Chakula cha mwili ni kile tunachokilima, tunachoenda kununua au tunachokipata kokote kule na kukiandaa na kisha kukila kwa kutumia mikono na kuweka midomoni. Lakini chakula cha roho ni chakula ambacho tunakipata kwa kutumia milango ya fahamu, ikiweko macho kwa kuona, masikio kwa kusikia, na wakati mwingine tunatumia ubongo pale tunaposoma neno la Mungu kwa tunakula. Na hivyo ninapenda nikupe fundisho machache hapa ambayo kwa leo Mungu ametujalia tupate nafasi ya kujifunza. Na ninatamani niangalie kipengele kimoja tu, kipengele ambacho kinazungumza habari ya jinsi gani ambavyo tunaweza kufanana na Mungu katika mambo yetu. Na kipengele hicho ni kipengele cha upendo. Biblia inasema Mungu ni upendo, na ndiyo maana alitupenda sana, kaupenda ulimwengu katika hali yake ya uchafu, hali ya dhambi, hali yoyote ile iliyokuwa mbaya ya kufarakana naye, akampenda mwanadamu. Katika kumpenda mwanadamu akaamua kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, akafa kwa ajili yetu, na damu na maji zilizomwagika ishara ya ushindi kwa wale wote wanaoamini katika damu ya Yesu. Biblia inaniambia na kusema kwamba si kwamba sisi tulimpenda Mungu kwanza, ila yeye alitupenda kwanza. Hapo ndiyo nafasi ya Mungu inapopatikana, pale ambapo unatakiwa upende kwanza kabla ya kupendwa. Na mimi ninataka nizungumze sana hapo. Kama tunataka kufanana na Mungu, na kwa sababu tunajua tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, na mfano wa Mungu ambao ni rohoni mwetu, tunavyofanana na Mungu, tunawezaje kufanana na Mungu rohoni mwetu? Maanake tunahitaji kupenda kabla hatujapendwa. Tunahitaji kutoa nafasi ya upendo hata kama wale tunaowapa upendo wetu wanakuwa bado hawajauthamini, hawajautambua. Mungu aliamua kumtazama mwanadamu na kuona kila mmoja amekengeuka, kila mmoja amepotea, anaiwaza njia yake mbaya. Kwa huruma nyingi Mungu akaamua kutuhurumia, kama ambavyo anasema yeye ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, amejaa rehema. Mungu akaamua kuturehemu, yeye akaamua kutuhurumia. Na mahali popote palipo na huruma, manake upendo ndipo ulipo. Lakini eneo lolote ambalo halina huruma, manake upendo haupo. Na ishara ya kipimo cha upendo ni huruma inayojitokeza katikati ya watu ambao wanakuzunguka.
Una uwezo wa kuwahurumia, maana yake una uwezo wa kuachilia upendo. Hauna uwezo wa kuwahurumia, maana yake hauna uwezo wa kuwa na upendo ndani yako. Kipimo cha upendo ni huruma, na kuhurumia maana yake unaweza ukamhurumia mtu, mtu huyu anaangamia, unamlilia, unamhurumia kwamba mtu huyu anachokifanya hakijui, hakijui. Kwa hiyo unatamani apate nafasi ya kujitathmini, kujifikiria vizuri kwamba nini anachokifanya, na apate kibali cha kutambua na kufanya maamuzi ya kubadilika kwamba ninachokifanya sicho. Namna unavyomwonyesha kwamba ifike mahali afikirie kwamba njia niliyo nayo sio nzuri, namna unavyo mchukulia katika kipindi hicho, akiwa pengine amekuuzi, akiwa pengine ameikwaza jamii, akiwa pengine yuko kwenye mazingira magumu, mazingira ya shida, mazingira ya taabu sana, au mazingira mengine yote yale ambayo kwa hali ya kawaida watu wangeachilia hasira, wangeweka misukumo mizito ya kumwadhibu kiasi kwamba wampoteze. Labda nitolee mfano, mtu akikuibia kitu, moyoni mwako unasikia nini? Ukipate kitu chako umshauri aache wizi, au ukipate kitu chako umwadhibu, au umpige mawe na afe? Kadhalika watu hawa wawili, kwa kawaida hawa watu wawili, kama mmoja ataamua kumpiga mawe afe na mwingine ataamua kukaa naye chini na kumshauri abadilike au kumpa adhabu yoyote ile inayomwandaa kisaikolojia au kiakili kubadilika, yule mtu ana huruma, ana upendo, ana upendo sana. Upendo huu ambao Mungu ameuonyesha kwa wanadamu si rahisi kila mmoja kuufanya, lakini ni rahisi mtu kuujaribu akaishia njiani, na ni bora mtu anayejaribu na akaishia njiani kuliko mtu asiyejaribu kabisa, kwa sababu upendo huvumilia yote. Upendo hautakabali. Upendo husamehe. Upendo huhurumia. Upendo huhesabu, hauona kwamba shida aliyo nayo mwenzangu inaweza kuwa ya kwangu. Ndivyo upendo ulivyo. Kwa hiyo mwanadamu akifikia hatua ya kumfikiria hivyo mwanadamu mwenzake, au akawa na muda wa kumfikiria hivyo rafiki yake na mtu mwingine yote ambaye yuko naye, basi ujue huyo mtu ana exercise upendo ambao Mungu anausema, na hivyo anafanana naye. Biblia inasema mtu akisema anaye Mungu na anamjua Mungu, halafu anamchukia ndugu yake, anamchukia jirani yake, anamchukia mtu mwingine, huyo mtu anajidanganya, na huyo mtu hayuko katika nuru, yuko katika giza. Kwa hiyo ukisema unamfanana na Mungu halafu ndani yako hakuna asili ya upendo, ujue kwamba umetengana na umefarakana na Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo, na hatuwezi kumwona Mungu kama hatujaona upendo ndani yako. Ndani yako hatuwezi kuona Mungu kwako wewe, ndani yako hatuwezi kuona image of God kama tu hatujaona image of love among your friends, kama hatujaona image ya upendo ndani mwako. Na tutaionaje image ya upendo? Ni pale unapo exercise upendo kwa watu wa karibu yako, kwa watu wengine ambao Wanakuzunguka, kwa watu wa familia yako, kwa watu watoto wako unaoishi nao, kwa wanao, kwa ndugu zako, kwa wazaliwa wako wengine, kwa wazazi wako, kwa watoto wako na watu wengine wanaokuzunguka. Kama hatutaona upendo ndani yako, manake hatujamuona Mungu. Na ndio maana Mungu anasema mtu yoyote akisema anampenda Mungu na yeye anamchukia ndugu yake, mtu huyo anajidanganya, yuko gizani na tena amepotea, wala haoni, hajui anakoelekea. Na ni dhahiri na ni hakika kwamba mtu akiwa gizani, mtu huyo amepotea, mtu huyo hawezi kabisa kumuona Mungu, kwa sababu ndani yake hakuna Mungu. Na Mungu anakaa katika upendo, anakaa katika pendo. Hivyo tukiwapenda watu, maana yake tumemkaribisha Mungu ndani yetu. Na tukiwa na Mungu ndani yetu, maana yake tumebeba image of God, tuna sura ya Mungu ndani yetu. Hivyo tunafanana na Mungu, kwa maana tunavyokuwa tumebeba sura halisi ya Mungu kwetu, anayeonekana ni nani? Maana yake sionekane mimi, ila anaonekana Mungu. Mungu akusaidie kutambua na kujaribu kufanyia mazoezi upendo katikati ya watu, katikati ya watu wengi ambao wanakuzunguka. Ukiwapenda ndipo umekamilisha upendo wa Mungu. Acha kuchukia bila sababu, acha kushikilia makosa, acha kukaa na kinyongo na watu. Amua kuwasamehe, amua kuishi nao kama ndugu, amua kuwapenda, amua kuwapenda. Kuwapenda ni kutokuwa na kinyongo, ni kutoshikilia hasira, ni kutotembea muda mwingi na hasira ya jambo lile lile. Wamekukopa hawajakulipa, wasamehe bure, Mungu yupo atakulipa. Wamekutukanisha katikati ya jamii, wasamehe bure, Mungu yeye ndiye anayejibu kisasi cha hayo ambayo wewe wasamehe, uendelee kuishi na upunguze. And that is what God need. Yeye ametusamehe na amewaachilia watu nafasi, wao wakiamua kurudi waje, ameufungua mlango. Na ndiyo maana Yesu Kristo anasema yeye amekuja kwa watu wote ulimwenguni mote, ambao wao wakiamua kumpokea Yesu basi wao watakuwa ni wa Yesu, lakini wakikataa hadi siku yao ya mwisho, basi watakufa na kupotea na kuishia katika upotevu wao. Haya ndiyo mambo ambayo Yesu amefanya na ndiyo Mungu alichofanya. Amewasamehe wote, na wao wakipenda kuja waje, na wewe wasamehe. Wakipenda kukubaliana na kuishi nao tena, endelea kuishi nao. Wakikataa wakaendelea kufuata njia zao, achana nao, lakini uwe na uhakika umewasamehe, ndipo Mungu atakaa ndani yako. Mungu akubariki sana unavyoendelea kutafakari somo hili la upendo katika jina la Yesu. Amen.